Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu bana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupigia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko. Bana, hii ni ajabu sana bana. Watu hawana aibu bana, hawana aibu. Bana, nimeshangaa kabisa bana. Hii watu hawana aibu. Unachukua kila kitu, saa ya kura unapotea. Unaleta hata kuni ya kupikia watu chakula, unachukua. Hata ukilete mwili ya binadamu, unachukua. Yaani wewe lete chochote, mtu anachukua. Hata pesa anachukua. Saa ya kura hayuko. Hii watu ajabu sana. Hao watu ni ajabu, sio ajabu? Hiyo watu ni ajabu, sio ajabu? Lakini mimi nataka eleza, msipige kifua sana. Hiyo watu ni ajabu, sio ajabu? Lakini mimi nataka eleza, msipige kifua sana. Msipige kifua sana. Hapa Kajiado, wakati General Nkaissery alichaguliwa kama waziri, kama nani? Watu wa Jubilee wakati huo walisema, oh, sasa wamepatia minister Kajiado Central, lazima mbunge kuwe Jubilee. Si tulinyoa hawa kama ODM? Si tulichagua Memusi? Sasa ilipofika 2017 uchaguzi, si tulilia kwa choo? Tulipata president. Hii kitu sio vile watu wanafikiria. Hata uchaguzi uliopita sisi tulikuwa tunafikiri tuko na serikali, tuko na Uhuru, tuko na Matiang'i, tuko na jeshi, tuko na polisi, hata tukashona suti ya kuapisha baba. Tuliona chochote? Tuliona chochote? Koti yangu ile nilinunua niende naye Kasarani kuapisha baba, mpaka saa hii pale nimehang, ndio bado nimehang na tai ndani yake. Ndugu yangu, ndugu yangu. Na unajua Uhuru sasa yeye anasema amesaidia baba. Wakati 2013 baba ameshinda, yeye ameapishwa. 2017 baba ameshinda, yeye ameapishwa. 2022 ikifika ya baba, oh, sina nguvu, sasa Chebukati ndo amefanya hii. Hiyo ni story ya watoto, sio watu wazima. Hiyo ni story. Kwa nini yako inaapishwa na ya baba haiwezi kuapishwa? Hiyo ni story ya watoto. Sasa saa hii wametutengenezea hii watu. Wametutengenezea kitu inaitwa Linda Mwananchi. Ati sasa hawa ndio group ya Uhuru Kenyatta. Na nimesikia jana ya kwamba ati sasa Uhuru ameona huko Ol Kalou Jubilee chama yake wamepata watu 172. 172 Kajiado. Watu ngapi? Saa hii nasikia ati anataka kutengeneza Jubilee pamoja na hii Linda Kitu ya kulinda mashamba yake, hii Linda Kitu, ati sasa wanataka kuja kunegotiate na Ruto. Ni sawa, sisi tunakaribisha hao kwa sababu hii ni watu wamepotea njia, ili walikuwa ODM. Mkuje tu. Nasikia wanapigia simu sasa President Ruto. Sasa unajua hii ODM imebaki, hawezi kukusaidia. Sasa tukiweka Jubilee pamoja na Linda Wananchi ndio sasa unaweza shinda uchaguzi ya 2027. Sasa hao watu, mtu anapata Ol Kalou 172, anaweza saidia mtu na nini? Na amekula gas, amekula mattress, amekula mahindi, amekula ugali, amekula mafuta taa, amekula pesa. Huyo mtu anaweza saidia mtu kweli? Anyway, mimi sina mengi la kusema. Mimi yangu ni macho tu. Mimi ni macho tu kuangalia, kwa sababu sioni ODM. Sioni. Na mimi sijaona mtu mwingine kama kiongozi. Kiongozi yangu alikuwa baba. Tulianzana na yeye nikiwa miaka 24 mpaka akaniwacha. Mimi sioni dalili yoyote ya ODM kutoka kwa broad based. Sioni dalili yoyote ya ODM kuachana na William Ruto. Sioni. Yaani mtu ananiambia tutoke kwa serikali tuende kwa opposition ndio turudi kwa serikali. Hiyo ni akili aina gani? Hiyo akili aina gani hiyo? Hiyo ni akili ya mtu ambaye hajaenda shule, si namna hiyo? Ati anasema tuende kwa opposition tukae huko kidogo ndio turudi kwa serikali. Nyinyi wale wameenda waende kabisa. Sisi tumebaki hapa. Na unajua ya mwisho nataka kusema hivi. Sisi kama ODM, kama chama chetu cha ODM, hatutawacha nyuma watu yoyote ambaye walikuwa na baba.
Wawe Masai, wawe Wakisii, wawe watu wa Pwani, wawe watu wa Northeastern, wawe watu ya Eastern, sehemu yoyote ambaye walikuwa wanasimama na baba katika serikali ya broad based, sisi pia tutahakikisha chama chetu cha ODM imesimama na hawa. Hata juzi wakati tumepata nafasi yetu, wewe uko na palingine nafasi, chukua hii nafasi, tutapangana. Lakini saa hii kila mtu iko na haki yake ya kukampeni na kueleza wananchi anataka kufanyia hawa kazi gani. Si namna hiyo? Si hiyo ndio demokrasia baba alitufundisha? Hiyo ndio demokrasia. Sasa hata mimi kwangu huko Suna East kuna watu wamesimama wana kampeni, wanataka kuwa MP ya Suna East. Mimi naambia endelea tu, mwishowe wananchi wataamua nani yako na watu na nani hana watu. Sioni haja ya watu kuvurutana mapema. Wacha kila mtu auze sera yake. Msema ukweli nini? Ni nyinyi, si namna hiyo? So tusiwe na wasiwasi, isilete mvurutano ya kwamba tutasupport candidate ya broad based. Yule mtu sisi hatutaki ni DCP. Hakuna siku tutasupport huyo. Hata akuja na nini, hatuwezi kusupport mmoja DCP. Hata Nkandienya alikuwa mtu yetu ya ODM. Nafikiri bado wako ODM ama no, bado Jubilee ilikuwa tu kupitia, alipitia tu. Alipitia Jubilee. Sasa hiyo ni kupita tu. Hiyo sio kitu kubwa. Ile kitu inahesabiwa ni ile umeserve nayo kwa ofisi. Aliserve ofisi kama ODM governor. Hii ingine kupitia ati alikuwa anafikiri hawezi pata ticket, ilipitwa na wakati. Jambo la pili hapo Kajiado, jambo ingine muhimu sana, sisi kama chama ya ODM, sisi tunaunga mkono mambo ambayo rais alifanya, President William Ruto, ya kupeana Amboseli kwa Kajiado County Government. Tunataka hiyo mbuga irudi kwa wananchi, hiyo pesa isaidie wananchi. Hii mambo ya national government kukaa na pesa yote imepitwa na wakati, na tusipige siasa na hiyo, kwa sababu hata kama ni governor ndio atasimamia sahi, amebaki na mwezi 6 kwa ofisi, mwingine ataingia aendelee naye. So mimi naomba serikali itimize hiyo maneno ya Amboseli vile president amesema, wafanye handing over, na hii NGOs ambayo wanaenda kotini wawache kusumbua wananchi. So hiyo maneno governor, nafikiri una support, kwa sababu hata Masai Mara iko kwa Narok. So hii ingine pia ikuje kwa Kajiado, itasaidia wananchi. Na hii sasa tuko na katiba ambayo inasema haki ya wananchi iko mbele kushinda haki ya wanyama. Iko kwa katiba. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu, mambo ya ODM tena. Nimesikia wengine, sasa hiyo mambo ya Kajiado tumemalizana hapo. Sasa tuende huko juu. Nimesikia wengine jana wanasema ati siku hizi mkutano za ODM zinafanywa huko State House. Ati ODM wanafanya mkutano yao yote huko State House. Sasa ulikuwa unataka tufanye mkutano wapi? Ulikuwa unataka tufanye huko Ichaweri kwa boma ya Uhuru Kenyatta? Hii watu ya Linda Uhuru Kenyatta wanatuambia hii. Si unawajua hii Linda Uhuru Kenyatta hii, Linda Chieta? Si unawajua? Hivi vijana siku hizi wamejitokeza wanalinda mali ya Uhuru Kenyatta na mashamba yake. Ati wanasema jana siku hizi mkutano yote ya ODM inafanywa huko State House ndio inaamuliwa. Sisi hatuwezi kufanya mkutano kwa Ichaweri, kwa boma ya Uhuru. Tunafanya State House kwa sababu ODM iko katika serikali ya broad based. ODM sio ile zamani, this is a ruling party now. Serikali ya Kenya sasa inaongozwa na UDA na ODM, iko na chama mbili. Sasa State House ni ofisi ya serikali na ODM ni serikali. Unataka wafanye mkutano yao wapi? Unataka wafanye mkutano yao wapi? Sisi saa hii sio watu ya zamani ya kupiga kelele kwa barabara. Hiyo tuliwacha. Huko tulitoka.
Barabara tulitoka, watu wetu wamekufa ya kutosha. Hatuwezi kubali tena watu wetu wakufe. Hatuwezi kubali mara ingine watu yetu wauliwe kama wanyama. Hiyo mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka bwana. Wanasema ati oh, hata kufanya mabadiliko kwa kamati ya bunge mpaka mkutano ifanye State House. Unataka tufanye mkutano wapi? Unataka tufanye mkutano wapi? Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu.